Inauliza, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Wewe unadhani mwanamke anaweza kumsahau mwana wa tumbo lake mwenyewe?
Pasta, hiyo mwanamke hawezi kumsahau mtoto wa tumbo lake mwenyewe. Hawezi, hawezi kamwe. Hawezi.
Safi sana. Lakini Biblia inatujibu inasema, naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Mfano mzuri hata kwa hapa Tanzania yalishawahi kutokea mabomu ya Gongo la Mboto. Hapa Biblia imejibu sawia kabisa. Kwenye yale mabomu ya Gongo la Mboto kuna mama badala ya kubeba mtoto alibeba paka, akidhani amebeba mtoto. Ni kweli ndani ya moyo wake alidhamiria kuokoa maisha ya mtoto, lakini pia alifikiria zaidi nafsi yake kuliko nafsi ya mtoto. Hivi ndivyo maana Biblia inavyotufundisha kuwa mwanamke aweza kumsahau mwana wa tumbo lake, lakini Bwana aliyetuumba, kwa maana anayajua mawazo anayotuwazia katika maisha yetu, hawezi kutusahau. Ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Huyu ndiyo Mungu ambaye ninamueleza katika maisha yako siku zote. Mungu hawezi kukusahau. Mama yako aliyekuzaa kwa uchungu atakusahau. Rafiki yako uliyesoma naye, rafiki yako aliyekusaidia, rafiki yako uliyemsaidia atakusahau. Unielewi? Yule baba yako ambaye amekusomesha toka unaanza kuwa mdogo mpaka unakuja kuwa mkubwa atakusahau. Mama yako aliyekuzaa kwa uchungu atakusahau. Na Ndonde, nahitaji uweze kuwa sehemu ya kujaza maarifa watu, kwa sababu Biblia inasema ya kuwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nami Mungu amenisikilizisha jambo akasema ya kuwa yatakiwa nije na fimbo, kwa sababu fimbo ndiyo kifaa maalum cha kuwarudi wana uwapendao. Na kuja na fimbo ya maarifa. Fimbo ya maarifa. Nahitaji watu wapate maarifa. Hii itakuwa ni huduma maalum ya kuweza kuleta maarifa kwa wanadamu. Fimbo ya maarifa. Nataka uende mtaani.
Pasta, hapana, hapana, mimi sifahamu chochote kuhusu mambo haya, sifahamu chochote Pasta. Sidhani kama naweza kufanya hivyo.
Usiwaze kuhusu hilo wala usijali kuhusu hilo. Wewe si wa kwanza kuitwa na Mungu usiyejua chochote. Yusufu alikuwa fundi seremala, Bwana akampa jukumu la kuwa baba mlezi wa Yesu Kristo aliyekuja kuokoa dunia hii. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, lakini Bwana akamfanya kuwa shujaa wa kwenda kumuua Goliath. Wewe sio mtu wa kwanza. Musa alikimbia katika nyumba ya kifalme, lakini Bwana akaenda kumwita akiwa nyikani aende kuokoa wana wa Israeli kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Wewe sio wa kwanza. Kuna kitu Bwana ananishuhudia ndani yako amekiweka kikubwa sana kwa ajili ya kuweza kutekeleza katika ufalme wa Mungu. Karibu kuweza kumtumikia Bwana na fimbo ya maarifa.
Pastor, mimi nimekuelewa na kiukweli kabisa niseme kwamba niko tayari. Niko tayari kwa ajili ya hii huduma.
Asante Bwana Yesu, ninakushukuru sana. Nataka uende ukakusanye taarifa, watu wanamzungumziaje huyu Mungu tunayemwabudu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ili iweze kuwa rahisi kuweza kufikisha ujumbe na Fimbo ya Maarifa ikaweze kutenda kazi. Utakuwa unaniletea, nasi tutakuwa tukiwahubiria watu huduma hii ya Fimbo ya Maarifa. Basi naomba tuweze kumshukuru Mungu juu ya jambo hili, kwa maana Bwana ametenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru juu ya maisha yetu Bwana. Ninakushukuru juu ya maisha ya Nandonde. Ninakushukuru juu ya huduma ya Fimbo ya Maarifa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana, ukasimame katika huduma hii, ukasimame katika huduma hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuja mbele zako nikiamini ya kwamba unakwenda kunitumia kama chombo katika Fimbo ya Maarifa Bwana, nakwenda kuyajaza maarifa katika jamii, nakwenda kuyajaza maarifa katika kanisa, nakwenda kuyajaza maarifa katika taifa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakwenda kinyume na kila hila za ibilisi mwovu shetani, ninakwenda kinyume na kila mipango ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukasimame na fimbo ya maarifa. Bwana, ukasimame na fimbo ya maarifa. Bwana, ukasimame na fimbo ya maarifa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Yes. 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 Nimesikia wito wako nami nimekuja. Nimeitika wito wako nami nimekubali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Basi naamini ya kuwa utakuwa unaniletea taarifa mbalimbali ili tuweze kutoa mafunzo ya maarifa, watu wakamjue Mungu, watu wakamtumikie Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Oh, haleluya! Fimbo ya Maarifa.
Nashukuru na mimi pasta na kuahidi nitapita kwenye vijiwe vyote vya vijana, kwenye mitaa tofauti tofauti ya vijana kuhakikisha kwamba nakupa taarifa za watu wanamzungumziaje huyu Mungu.
Amen.
Amina sana.
Amen.
Mimi nashukuru sana.
Amina.
Haya.
Basi nafikiri tutakutana kwa ajili ya maombi ya jioni.
Nashukuru sana baba.
Amina. Karibu sana.
Haya.